Na shirikisho la mashindano ya pikipiki nchini limezindua mashindano ya mbio za nyika za barani yatakayofanyika kati ya tarehe 19 na 20 mwezi Juni katika msitu wa Timau. Mashindano hayo yatahusisha washiriki kutoka nchi za Africa huku mshindi akijumuishwa katika mashindano ya Dakar.
Baada ya waendeshaji pikipiki wa Kenya kurekodi matokeo bora mwaka jana nchini Zambia katika mashindano ya Africa, Kenya sasa itaandaa mashindano ya Nyika Enduro Challenge ya Africa. Huku viwango vya mbio za pikipiki vikiwa vingali chini ikilinganishwa na nchi zingine, shirikisho hili la Kenya linatumai kuandaa mashindano hayo kutasaidia Kenya kuinua viwango vyake.
Competing in international sports outside Kenya so that we begin to see exactly what's going on and bringing them here. So when the riders come in from South Africa, Zambia, Botswana, all over, we'll begin to realize what we know and what we don't know.
We are doing the good Kenyan thing of taking it to high altitude, and hopefully we can take advantage.
Timu ya Kenya itajumuisha miongoni mwao waendeshaji pikipiki walio na uzoefu kama vile Rosfield, Shivam Vinayak, Ian Duncan, Tutu Maina, Shaza Anwar na wengineo. Kenya inatarajia wapinzani kutoka Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia na Botswana. Huku shirikisho hilo la pikipiki likisherehekea siku ya wanawake, wakuu wa shirikisho hilo wamehimiza wanawake pia kujiunga na mbio za pikipiki.
We're also celebrating Women's Day, and for that we have lady riders. You'll see a lovely lady rider over here. They're coming out to learn how to ride and support motocross.
I'm much older than most of the other lady drivers here, so hopefully I'm also an idol to them, since it doesn't matter what age you are.
Mashindano hayo yataandaliwa tarehe 19 na tarehe 20 mwezi Juni, huku mshindi akifuzu mashindano ya Dakar. Robinson Okenye, KTN Michezo.